Identified one patient as being infected with the Marburg virus. Fortunately, the remaining suspected patients tested negative with other illnesses.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa mara baada ya kusikia tetesi za ujio wa ugonjwa wa Marburg, serikali iliweza kufanya uchunguzi ili kuweza kujua hasa chanzo cha ugonjwa huo. Serikali pamoja na wataalam waliweza kufika mkoani huko na kisha kufanya uchunguzi kwa kuwachukua wale watu ambao wanadhaniwa kuwa na virusi vya ugonjwa huo. Mara baada ya uchunguzi kukamilika, ikabainika kwamba mtu mmoja tu ndiye ambaye amegundulika kuwa na virusi vya ugonjwa huo wa Marburg na wengine wakiwa na magonjwa mengine mengine tu. Hivyo Shirika la Afya Duniani WHO limeweza kusema kwamba litahakikisha linashirikiana na nchi ya Tanzania ili kuhakikisha wanaweza kupata uvumbuzi na kuudhibiti ugonjwa huo ipasavyo. Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.